Naam, habari za wakati huu, natumai uko salama. Mimi naitwa Leons na hii ni Mfalme Digital. Leo hii nataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza transparent text effect kwa kutumia program ya Adobe Photoshop. Na transparent text effect ndo hii hapa, na imekuwa ikitumiwa na madesigner wengi katika kuhakikisha kazi zao zinapendeza, na kuna baadhi ya kazi hapa ambazo zimewahi kutumiwa na graphic designer wengi ambao wanazitumia kwa kila siku na kuonyesha baadhi ya posta. Kwa mfano taanzia posta hii hapa imetengenezwa kwa kutumia hiyo transparent text effect. Basi hii hapa na hisi unaona imetengenezwa kwa transparent text effect, lakini pia tukienda hivi hapa kuna posta pia nyingine hii hapa imetumiwa na transparent text effect. Ninaposema transparent text effect ni hii hapa, kama hujaelewa vizuri, hii hapa unaona kuna utofauti, tutaenda kuona. Lakini pia ipo posta nyingine ambayo imetumia transparent text effect na yenyewe ndiyo hii hapa. Kwa hiyo nafikiri unaona, hebu tazama upande huu, unaona kuna umuhimu wa kufahamu jinsi ya kutumia effect hii ya transparent text effect. Okay? Basi kabla sijakufundisha hii transparent text effect, kuna mambo matatu nataka uyafanye, na jambo la kwanza ni kusubscribe kwenye channel hii, jambo la pili ni kulike video hii, na jambo la tatu comment neno tuko pamoja ili kusudi nijue kwamba tuko pamoja. Basi tuanze, na tutatumia mfano huu wa posta hii. Kwa hiyo nitaifuta alafu then tuweze kuitengeneza. Tutengeneze transparent text effect. Okay, tayari nimeshapata empty space au work space ambayo haina kitu chochote. Baada ya hapo naenda kutafuta picha yangu. Uzuri ni kwamba picha yangu pia nilikuwa nimeshaiondoa background, na picha yangu hii hapa. Kama haujaondoa background, hakikisha unaondoa background. Picha yako hakikisha haina background, ndio hii hapa. Baada ya hapo, baada ya kuiweka picha katika programu yangu hii hapa, au tuseme sehemu ya kufanyia kazi, basi mimi nitakuja kuandika maneno ambayo nataka kuyafanya yawe transparent text effect. Kwa mfano huyu tuchukulie ni siku yake ya kuzaliwa ambayo nitamtengenezea poster ya happy birthday, lakini ya chap tu, ambapo hapa nitaandika birthday. Okay, neno birthday hili hapa, basi naweza nikaligeuza kidogo, naweza nikaligeuza kidogo. No. Ukiwa unataka kuligeuza basi unashikilia shift na left click alafu then unaweza ukageuza, alafu kasa yako hakikisha iko hivi. Okay. Basi mimi nitaliweka katika eneo hili. Cha kufahamu ni kwamba hii transparent text effect huwa ina maandishi yanayojirudia, au tuseme maandishi. Kwa mfano happy birthday hii itakuwa imeduplicatiwa mara mbili, yani zitakuwa ni mbili ambazo zitakuwa zinafanana neno happy birthday tutaduplicate mara mbili, ambapo mara ya kwanza litakuwa inaonekana hapa nje na mara ya pili itakuwa inaonekana nyuma yake. Kama hujanielewa utanielewa zaidi. Basi cha kufanya, hakikisha ili neno, yani kwa maneno mengine ni kwamba, ngoja nikuletee posta yako uione ambayo ninachokizungumzia ni kwamba iko hivi. Nikikuonesha hapa kuna neno la kwanza happy birthday lenyewe lipo chini, lipo chini ya huu mkono huu hapa, lipo chini hapa, lipo nyuma ya hapa, lakini pia kuna neno lile lile lipo mbele hapa. So nataka nikuoneshe jinsi ya kufanya. Baada ya kuliandika hapa, nitakachokifanya nitaduplicate, nitafanya kitu kiwe mara mbili na control J, nita control J, alafu then nitachukua happy birthday ya juu hii hapa, Hii hapa birthday, bila kuitingisha wala kuifanya chochote, basi nitasogeza chini hapa. Nikishasogeza chini, kumbuka nimeshapata maneno mawili ambalo neno hili na neno hili hapa. Nitakachokifanya sasa, nitachukua hili neno la hapa, nitaliondoa fill ya hapa, nitaliondoa fill. Fill yani tuseme ujaa, yani jinsi ilivyojaa sasa naliondoa. Na fill inapatikana eneo hili hapa. Eneo hili hapa. Kwa hiyo nitafika hapa nitaweka 0. Unaona? Nitachukua hili neno nitalipa stroke ya 3 au 2. Na right click alafu nalipa stroke. Stroke ni rangi ya, tuseme ni rangi ya nje, okay? Na hiyo stroke nahakikisha rangi naipata hapo. Nagusa hapa stroke, basi nakuja kuangalia neno langu hili hapa. Naweza kuweka stroke at least ya 2, itategemea nitakavyotaka. Si ndio hivyo? Naweka stroke ya 2 hapa. Baada ya hapo mimi naweza nikachukua hapo nikagonga okay. Kwa hiyo sasa cha kufahamu ni kwamba tuna maneno mawili. Tuna neno hili la juu, lakini pia tuna neno hili la chini. Chini. Hili hapa neno la chini. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo haya maneno mawili haya nikiyachukua nikayaunganisha, ngoja nijaribu kuyaunganisha. Nikiyachukua nikayaunganisha, naweza nikayaweka sehemu ninapopataka. Sijui kama unaona. Nimeshikilia control alafu then nimeshikilia yote mawili hayo maandishi, alafu then naweza nikaweka sehemu ninapopataka. Kwa hiyo usije ukaona labda hii njia imekuzingua. Hapana, chukua maandishi mawili, chukua maandishi, andika. Baada ya kuandika duplicate mara mbili, na hakikisha usije ukayapishanisha. Yani kwa maneno mengine ni kwamba usije ukapishanisha juu na chini. So kwa mfano kama hapa nikichukua ili nikalipishanisha hivi, kuna vitu havitokaa sawa. Hapa nakuwa natengeneza text na nakuwa natengeneza effect nyingine. So hakikisha unazingatia hilo neno. Naitwa Leonce Alex, hii ni Mfalme Digital. Nikupongeze kwa wewe ambaye umeweza kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Natumai utakuwa umeelewa jinsi ya kutengeneza transparent text effect, na natumai siku moja utaweza kuitumia kwenye design yako na itaweza kupendezesha na kuonekana kwamba wewe uko vizuri kwenye eneo hili. Basi hakikisha una like video hii, una subscribe, lakini pia kama utakuwa umeona kuna mwingine ambaye unaweza kadhani unaweza ukamtumia akaangalia, basi hakikisha una copy link hapo, alafu then unamtumia link na yeye aweze kutazama. Asante na kwaheri.